Mtazamaji wa Bongo Super Media, habari ya kifo cha mchezaji wa Liverpool Diogo Jota hakika kimeumiza watu wengi, lakini leo nimefanikiwa kupata video clip ambayo inamuonyesha mke wa Diogo Jota alipotoka mochwari kwenda kuangalia mwili wa mume wake. Hakika video clip hii inasikitisha kweli kweli, inaumiza. Nitakuwekea hapo mbele zaidi. Wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbali mbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, kwanza kabisa tazama video clip hii. Ukiwa unatazama video clip hii utagundua kwamba mke wa Diogo Jota ni huyo ambaye amevaa koti jeupe, ambapo kimsingi tu moja kwa moja utamuona jinsi ambavyo analia kwa uchungu kweli kweli na watu wanamshikilia, maana hali yake si hali, kutokana na taarifa ambazo amezipata na hivi sasa na msiba mkubwa kweli kweli, kampoteza mumewe Diogo Jota. Lakini pia katika huo huo msiba mumewe kampoteza na shemeji yake ambaye ni mdogo wake na Diogo Jota. Hivyo hii ni taarifa ambayo inaumiza kweli kweli. Mke wa Diogo Jota amelia kwa uchungu sana, inasikitisha. Na ikumbukwe tu ya kwamba mwanadada huyu amefunga ndoa na Diogo Jota wiki mbili zilizopita. Kwa maana yake walifunga ndoa na Jota akaelekea nchini Hispania, ambapo ndipo ajali ikamkuta huko nchini Hispania. Na ajali hiyo imetokana na tairi moja la gari kuweza kupata itilafu na kuchomoka. Hivyo kutokana na tairi hilo kuchomoka na walikuwa katika mwendo, moja kwa moja gari likosa balance, hivyo wakatoka nje ya barabara, na ilipoenda kukita huko ndio mambo hayo yakatokea. Kwa maana yake Jota na mdogo wake wakaiaga dunia kwa design hiyo. Mke ametoka mochwari kumwangalia mumewe, machozi yamembubujika kweli kweli, anaumia, anamkumbuka mumewe ambaye ametoka kufunga ndoa wiki mbili zilizopita, kamwachia watoto watatu, inabidi awalee watoto hao. Inaumiza kiasi gani? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.